Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kumshushia kichambo bwana kubwa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World. Hii ni baada ya siku ya jana bwana kusambaa kwa video clip ikimuonesha bwana mkubwa Harmonize bwana akiwa katika penzi jipya na mrembo Malaika, na nadhani ya kwamba watu wote tunamfahamu mrembo Malaika bana ni miongoni mwa walimbwende ambao hivi sasa wamekuwa wakisumbua sana kwa mitandao ya kijamii juu ya muonekano wa shape waliokuwa nayo, na itoshe tu kusema kwamba hivi sasa bana Tanzania mrembo ambaye anaongoza kuwa na shape ni mrembo Malaika ambaye kipindi fulani hivi alikuwa ni mke wa mzee mzima Ricardo Momo ambaye ni mtu wa karibu sana na bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi bana. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana ameamua kumchana makavu bwana mkubwa Harmonize, lakini pia kumshushia kichambo baada ya video clip ambayo yeye mwenyewe Harmonize ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story siku ya jana, kuthibitisha kwamba wako penzini na mwanadada Malaika, na hii ni kutokana na kile ambacho kipindi fulani hivi Malaika alikuwa akikizungumza sana kwa mitandao ya kijamii kumzungumzia bwana mkubwa Harmonize. Na nikukumbushe tu kwamba Mange Kimambi ameamua kuzungumza haya kutokana na mrembo Malaika kipindi fulani hivi aliposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonesha aina ya shape alionayo, na kiukweli ile picha ilizua mzozo mkubwa sana kutoka jamii, watu kuizungumzia kusema kwamba mrembo Malaika ameamua kwenda kubadilisha shape, lengo na nia kumuumiza mume wake Ricardo Momo. Na alipoulizwa kwenye interview juu ya ile shape ambayo ameitengeneza kuhusiana na bwana mkubwa Harmonize, mrembo Malaika alisema ya kwamba hawezi kuwa na uchafu kama Harmonize. Sasa kitendo cha Malaika kuzungumza hivyo kusema kwamba hawezi kuwa na uchafu kama Harmonize, kiukweli baadhi ya mashabiki iliwagusa sana ambao wamekuwa wakifuatilia mzigo wa bwana mkubwa Harmonize, lakini pia hata mwanadada Mange Kimambi kilimgusa kuonekana kwamba kama vile mrembo Malaika ameleta dharau hivi kwa mzee mzima Harmonize, kwa sababu tunafahamu ya kwamba hapa nchini kwetu Tanzania bwana, msanii ambaye amekuwa akipenda sana wanawake wenye shepu ni bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo kwa kile ambacho alikizungumza mrembo Malaika baada ya kuulizwa swali na mwandishi wa habari kusema kwamba hawezi kutoa kimahusiano na uchafu kama Harmonize, hiko ndiko ambacho kimemfanya bana siku ya jana mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kuweza kulizungumzia hili swala na kusema kwamba kiko wapi kile ambacho alikuwa kikizungumza kusema kwamba huwezi kutoka kimahusiano na Harmonize, kwa maana kwamba Harmonize ni uchafu. Leo hii tunaona Harmonize akikuchezea hiyo shape yako, tunaona Harmonize akikunyanyua nyanyua na inaonyesha tu kwamba kama dharau hivi, na Harmonize amekuwa akiwapatia kweli kweli, kwa sababu huwa anawachezea sana hizo shape zenu, kuonekana kwamba kama vile anawadharau hivi kutokana na pesa ambazo alizonazo, basi anaamua kutumia pesa zake kama vile kuwanyanyasa kingono kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiyo ambacho amekuwa akifanya Harmonize kwa upande wako wewe kama mtu mzima, kiukweli hakuna mtu ambaye anaweza akafurahi, kwa sababu hii video nimeiona na kiukweli video imekuwa ikisambaa sana ikionyesha Harmonize akikuchezea chezea, hata kama ni mpenzi wake. Itoshe tu kusema kwamba isiwe anafanya hivyo kwa maana kwamba mitandaoni kuanza kujionyesha kama vile alivyokuwa akifanya kwa mwanadada mrembo Posh Queen. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Harmonize amekuwa akiwachezea tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mange Kimambi kama vile amemshushia kichambo hivi bwana mkubwa Harmonize kwa hiki ambacho kinaonekana, lakini pia kumshushia kichambo bibie Malaika kwa kile ambacho kinaonekana kwa kwamba kipindi fulani hivi alizungumza kusema kwamba hawezi kutoka kimahusiano na uchafu Harmonize. Imekuwaje hivi sasa tayari amekuwa katika penzi la bwana mkubwa Harmonize ambaye alimuita uchafu kipindi fulani. Na kwa upande wa Harmonize ameambiwa na Mange Kimambi ya kwamba Harmonize bana, soon as possible unaenda kuisha mdogo wangu, kwa sababu ili swala la kujihusisha katika mapenzi na hawa wanawake ambao tayari wamesha zunguka zunguka sana, kwa kwamba wamesha kubuu na malaana, kiukweli hizi laana zao zinakuwa zikikutawala sana, kwa sababu mwanaume kubadilisha badilisha wanawake inakuwa kama laana hivi. Ndio hiyo ambayo imekuwa ikikukabili Harmonize, ndio maana hata muziki wako hivi sasa umekuwa kama vile hauendi hivi, kwa maana kwamba mashabiki wamekuwa wakimiss kazi zako kila siku, lakini tunaona kwamba umekuwa busy kuendekeza mapenzi ambayo hayana maana, kuendekeza kiki ambazo hazina maana, ambazo zimekuwa zikikupa laana mara kadhaa. Na tuliona kipindi fulani hivi ulikuwa katika mahusiano na Kajala na laana ambayo imekukabili, tunaona kwamba leo collab yako ya Konde Music World imepotea mazima mdogo wangu, na usipojiangalia utaenda kupotea kabisa kimuziki, kwa sababu umekuwa ukiendekeza sana mapenzi ya kipumbavu ambayo hayana maana yoyote kutoka kimahusiano na mimama mijitu mizima, mwisho wa siku ikuachie matatizo. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi juu hiki ambacho kilikuwa kionekana kwa mkubwa Harmonize, kwa maana kwamba amemchana makavu Harmonize, lakini pia amemchana makavu mrembo Malaika kwa ile kauli ambayo ameizungumza. Lakini kwa Harmonize kama nilivyokuambia hapo, pia amemchana makavu juu hiki ambacho kinaonekana kuonekana kwamba hivi sasa Harmonize amekuwa akiendekeza sana swala la makiki makiki ya kipuuzi kutoka kimahusiano na wanawake, kubadilisha badilisha wanawake kama vile wamekuwa akimpa laana hivi bwana mkubwa Harmonize, na hata muziki wake.
Wake umekuwa hauendi kama vile mwanzo ambavyo ametoka WCB kwa bwana mkubwa Diamond ambaye alikuwa bosi wake kipindi hicho. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii ambayo ameivujisha mwenyewe bwana mkubwa Harmonize, ikionekana akiwa na mrembo Malaika, ikionekana akimchezea chezea shepu yake na nini. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba imeonekana tu kwamba mpaka hivi sasa bana Harmonize yuko penzini na mrembo Malaika ambao kipindi fulani hivi watu walikuwa wakihisi tu ya kwamba watu walikuwa katika mahusiano. Sasa yale ambayo watu wamekuwa wakihisi yametimia. Sasa baadhi ya mashabiki wamemrushia sana maneno Harmonize kwa kuunga mkono kauli ya Mange Kimambi kusema kwamba ni kweli Harmonize hivi sasa amekuwa akipotea sana kwenye muziki kwa sababu ya kuendekeza kiki za kipumbavu kutokana na kutoka kimahusiano na wanawake tofauti tofauti ambao imeonekana kwamba kama vile wamekuwa wakimchuna pesa bwana mkubwa Harmonize, lakini pia kama vile wamekuwa wakimwachia laana Harmonize, kwa sababu kitendo cha mwanaume kubadilisha badilisha wanawake, huwezi jua kila mwanamke anakuwa na laana yake bana ambayo Mungu amemwachia. Kwa dhahiri kwamba kitendo cha kuwa na mwanamke huyu kubadilisha kuwa na mwanamke huyu, zile laana ambazo wale wanawake wanazo huwa zinakuingia we mwanaume. Kwa dhahiri shida kwamba ndio maana Harmonize sasa muziki wake umekuwa ukiyumba sana. Kwa ile kauli ambayo amezungumza Mange Kimambi, baadhi ya mashabiki kama vile wameunga mkono hivi kusema kwamba kongole Mange Kimambi kwa hiki ambacho amezungumza, kwa sababu Harmonize ni kweli amezidi kuendekeza kubadilisha badilisha wanawake, na itoshe tu kusema kwamba as soon as possible tunaenda kumpoteza bwana mkubwa Harmonize. Kama sio maradhi basi tunaenda kumpoteza kwenye game ya muziki, kwa sababu ni kitu ambacho kama vile sisi mashabiki pia tumekuwa hatupendi kukiona. Kwa hiyo mshauri wa Harmonize inabidi amweke chini Harmonize, amshauri haya ambayo anayafanya ni mambo ya kipumbavu kabisa kwenye mitandao ya kijamii bwana, hata familia yake ikiona mtoto wake inajenga picha gani kwa bwana mkubwa Harmonize kuonesha picha kama hizi zinazosambaa kwa mitandao ya kijamii, mara sijui kumchezea chezea shape huyu mwanadada, lakini pia inaonyesha tu kama dharau kubadilisha badilisha wanawake kama nguo bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo yupo mule mule anaenda tu mienendo ya bwana mkubwa Diamond, lakini mwenzie Diamond ni mjanja, ila yeye amekuwa akipitiliza juu yake ambacho amekuwa akifanya bwana mkubwa Harmonize, na laana itaendelea kumtawala. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya video clip kusambaa kuonekana kwamba Harmonize bana yuko penzini na mwanadada mrembo Malaika ambaye kiukweli amekuwa akisumbua sana na shepu yake in town. Sasa ni kitu ambacho kiukweli imekuwa kitrend kama nilivyokusogezea hapo mpenzi Fabibo Media, na mpaka hivi sasa tuitoshe kusema kwamba Harmonize na mrembo Malaika ni mtu na mpenzi wake baada ya Harmonize kuachana na bibie Posh Queen. Sasa wewe mpenzi Fabibo Media, una nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya hiki? Unaweza kwamba ni kweli Mange Kimambi amezungumza sio kwamba Harmonize anapatwa na laana baada ya kuonekana kwamba amekuwa akibadilisha badilisha sana wanawake kama nguo, kwa maana kwamba kila mwanamke anakuwa na laana yake. Drop ya comment hapo chini kama unaunga mkono hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi, na pia unaweza ka drop ya comment hapo chini kumpatia ushauri kidogo bwana kwa Harmonize juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya, kubadilisha badilisha wanawake kama nguo. Baada ya kudrop ya comment hapo chini kwenye comment section, tutapatana na video. I hope umeenjoy. Tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo pitikile kale ambako na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.